Tunakuabudu Bwana milele, tunakuabudu Bwana milele, tunakuabudu Bwana milele, tunakuabudu,
Tunakuabudu Bwana milele, tunakuabudu Bwana milele,
tunakuabudu Bwana milele, tunakuabudu Bwana milele, tunakuabudu
tunakuabudu Bwana
milele, tunakuabudu Bwana milele, tunakuabudu
tunakuabudu Bwana
milele, tunakuabudu Bwana milele, tunakuabudu
tunakuabudu Bwana
milele, tunakuabudu Bwana milele, tunakuabudu,
tunakuabudu Bwana milele,
tunakuabudu Bwana,
milele,
tunanyenyekea, tunanyenyekea Bwana milele, tunanyenyekea Bwana,
milele,
tunanyenyekea
tunanyenyekea Bwana
milele, tunanyenyekea Bwana milele, tunakuinua
tunakuinua Bwana
milele,
tunakuinua
Bwana
milele,
tunakuinua
tunakuinua Bwana
milele,
tunakuinua Bwana milele,
Mwinue Bwana, mwinue. Tunakuinua
tunakuinua Bwana
milele,
tunakuinua Bwana milele,
tunakuinua
tunakuinua Bwana milele, tunakuinua Bwana milele,
tunakuinua
tunakuinua Bwana milele, tunakuinua Bwana milele,
tunakubariki,
tunakubariki Bwana milele, tunakubariki Bwana milele,
tunakubariki,
tunakubariki Bwana milele,
tunakubariki Bwana
milele,
tunakubariki,
tunakubariki Bwana milele, tunakubariki Bwana milele,
tunakuinua,
tunakuinua Bwana milele, tunakuinua Bwana milele,
tunakutukuza,
tunakutukuza Bwana milele, tunakutukuza Bwana milele,
tunakutukuza,
tunakutukuza Bwana milele, tunakutukuza Bwana milele,
Tukuza,
Tunakutukuza Bwana milele. Tunakutukuza Bwana milele.
nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Unataka kusema nawe, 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 unataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
na wewe Baba, nataka kusema nawe, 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 unataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
nawe, nawe, nawe Baba, nataka kusema nawe juu ya maisha yangu, unataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
oh, na wewe, na wewe, nawe, nawe. Oh, niseme juu ya maisha yangu, niseme juu ya mtoto wangu, unataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
nawe, nawe, nawe. Sema nataka,
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
nataka, nawe. Sema nataka,
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Nataka nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Nataka kusema nawe,
oh, nawe, nawe, nawe. Sema nataka, nawe, nawe, nawe. Sikia maombi, nawe, nawe, nawe. Pokea maombi yangu, nawe, nawe, nawe. Sema nataka, nataka, sema nataka, sema nawe, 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 sema, sema nawe, sema nataka, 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 nawe. Sema nataka, sema nami, nawe. Nina haja zangu, nina shida zangu, Nawe, nawe, hey.
Nawe, nawe, nataka kusema nawe.
Sema nawe, sema nataka, oh, sema nataka, nataka, nataka,
Na wewe nataka kusema nawe. Nawe, nawe, nataka kusema nawe.
nawe,
Na wewe nataka kusema nawe.
unisikie, nawe, nawe,
Nawe, nawe, nataka kusema nawe.
nawe, ninakuhitaji,
Na wewe nataka kusema nawe.
nawe,
Nawe, nawe, nataka kusema nawe.
nawe.
Na wewe Bwana,
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba.
angalia Bwana,
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba.
angalia Bwana,
Tunakuhitaji asubuhi, angalia Baba.
angalia Bwana,
Tunakuhitaji Bwana Yesu, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Tuna mahitaji tutazame, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Tuna shida zetu utufungue, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Tumekusanyika asubuhi hii, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana, angalia Bwana,
Angalia Bwana. Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia
Oh, mateso yetu tunavyodharauliwa,
angalia angalia
tunavyochekwa,
angalia
tunavyoonewa.
angalia
Angalia Bwana.
angalia
Angalia Bwana.
angalia
Angalia Bwana.
angalia
Angalia Bwana.
angalia
Oh, angalia Bwana.
angalia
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 Oh, angalia Bwana.
angalia
Oh, tunakuhitaji,
angalia Bwana,
tunakutaka,
angalia Bwana,
tunakukimbilia.
angalia
Angalia Bwana.
angalia
Oh, fanya jambo jipya.
angalia
Fanya jambo jipya, watu Bwana waone.
angalia angalia
Baba, angalia Bwana, wametudharau vya kutosha, wametucheka vya kutosha.
angalia angalia angalia
Baba, angalia Bwana.
angalia
Baba, angalia Bwana.
angalia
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 Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia
Baba, angalia Bwana.
angalia
Angalia Bwana.
angalia
Angalia Bwana.
angalia
Angalia Bwana.
angalia Bwana.
Unaweza kupiga hatua kuja mbele. Unaweza kuja mbele tukaomba pamoja. Angalia Bwana. Angalia Bwana.
Angalia Bwana, angalia Bwana, oh, angalia Bwana. Wengine wana magonjwa, Baba angalia Bwana. Kazini wanakuhitaji, Baba angalia Bwana. Watoto wake wamsumbua, oh, angalia Bwana. Madharau yamezidi, oh, angalia Bwana. Baba angalia Bwana, Baba angalia Bwana, Yesu angalia Bwana, Baba angalia Bwana. Ingia kwenye toba, ingia kwenye toba, ingia kwenye toba. Inawezekana unachokipitia ni makosa yako mwenyewe. Anapokutazama Mungu aone huna doa lolote, huna dosari lolote. Biblia inasema Bwana yuwatembea katika kituo chako ili akuokoe dhidi ya adui zako, ili akuokoe na adui zako, asije aona kitu kisichofaa akageuka akakuacha. Unaposema Bwana angalia, inawezekana baada ya kuangalia changamoto zako akaiona dhambi, hasira ikawaka. Kwanza dhambi iondolewe, asione doa ndani yako, asione chochote kwenye moyo wako, asione chochote kwenye moyo kitakachomzuia Mungu asiangalie mateso yako. Biblia inasema wana wa Israeli walipolia, Bwana aliyaona mateso yao, aliona kilio chao, aliyaona maumivu yao, akalikumbuka agano, akalikumbuka agano. Tunayo damu ya Yesu Kristo inatusafisha na kutusamehe. Alisema hii ndio damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili yenu, kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo ya dhambi, kwa ondoleo ya dhambi. Ita damu ya Yesu kuondolee dhambi, ita damu ya Yesu kuondolee makosa, ita damu ya Yesu kuondolee kila hatia, ita damu ya Yesu ikufutie hati ya mashtaka. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kila hati ya mashtaka ambayo adui anaitumia kwa kushtaki, kuzuia baraka zako, kuzuia msaada wa Mungu kwako, leo naifutwe kwa damu ya Yesu. Leo naiondolewe kwa damu ya Yesu. Leo naifutwe kwa damu ya mwana kondoo. Yes, ifutwe, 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 ifutwe. Ni kwa ajili yako Bwana kurehemu. Kuna mtu mwingine Bwana amekupa mzigo kwa ajili yake, omba toba kwa ajili yake. Tunazo familia, omba toba kwa ajili ya familia. Tunao watoto, omba rehema kwa ajili ya watoto. Bwana asamehe, Bwana asamehe, Bwana asamehe, Bwana asamehe. Usijihesabie haki, nenda kama mkosaji mbele za Bwana, nenda kama mwenye hatia mbele za Bwana. Bwana anaujua moyo kila mtu, Bwana anajua nia ya kila mtu. Mwambie Bwana nimekosa, mwambie Bwana ninatubu kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya familia yangu. Tumekosa mbele zako, tumepanda mbegu ya uovu, na haya tunayavuna, na haya Bwana tunayavuna. Maana Mungu hudhihakiwi, anachokipanda mtu ndicho anachokivuna. Nilipanda ubaya mwenyewe, nimeanza kuuvuna. Nilipomtendea mwingine ubaya, Bwana, nilipanda mbegu ya ubaya, leo ninavuna, watoto wangu wanavuna. Baba, ninaomba ukasamehe. Baba, ninaomba ukasamehe. Damu yako ya agano ikasamehe, damu yako ya agano ikasamehe. Asubuhi ya leo, agano lolote Jehova ambalo Bwana nimelikuta kwenye familia, nimelikuta kwa wazazi wangu, likafutwa kwa damu ya Mwana Kondoo. Ninaungama kwa ajili ya wazazi wangu, ninaungama kwa ajili ya maovu ya mababu zangu. Yeremia akasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako tena, na sisi tunachukua maovu yao. Leo unaadhibiwa kwa sababu ya maovu yao. Watoto wako wataadhibiwa kwa sababu ya maovu yako unayoyafanya leo. Likumbuke jambo hilo. Mungu wetu hadhihakiwi. Ujeuri wa mtoto wako jitazame mwenyewe. Ni mbegu hiyo ulipanda mwenyewe, ulipanda mwenyewe. Chochote tunachokipitia, kabla kumtazama shetani, jikague kwanza mwenyewe. Shetani anapitia kwa ulichokifanya. Toba inafuta yote. Kuzaa kabla ya ndoa ni mlango uliofungua, ni mbegu hiyo. Watoto wako watapita mule mule, hiyo ni mbegu umepanda, watapitia mule mule, haikwepeki. Ila damu ya Yesu na kutambua kosa na kufuta na kubatilisha, kwanza kufungua kurasa mpya, itaepusha watoto wako kupitia ulikopita. Mungu hadhihakiwi, hadhihakiwi hata kidogo, hata kidogo. Ila toba, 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 toba. Kuwa na chuki kwa watu bila sababu ni mbegu. Watoto wako watachukiwa bila sababu na watu wengine. Hiyo ni mbegu, utavuna, utavuna, utavuna. Tubu, ungama mbele za Bwana, ungama mbele za Bwana. Bwana atusamehe, Bwana atusamehe. Hiyo ni mbegu, hiyo ni mbegu. Inawezekana ulianza kuishi na mwanamume kabla ya ndoa, ndipo mkafunga ndoa. Watoto wako watapitia njia ile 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 ile, watabebana baadaye tutafunga ndoa, watapita mle mle. Ni mbegu hiyo, ni mbegu hiyo. Tubu tu, Mungu anasamehe. Tubu tu. Mungu anamwambia Yeremia, waambie wana wa Israeli, mmenitenda dhambi, mmenikosea, ila ungameni tu maovu yenu, ungameni tu. Yesu akasema nataka rehema wala sio sadaka. Wingi wa sadaka kwa mtu mwenye dhambi, sadaka hizo ni harufu mbaya mbele za Bwana. Wingi wa sadaka na moyo wako uko sana Bwana. Biblia inasema utii ni bora kuliko dhabihu. Kutii sheria ya Mwenyezi Mungu ni bora kuliko wingi wa sadaka unazotoa kwa Bwana. Bwana alimtakabali Habili na sadaka yake. Kabla Mungu hajapokea sadaka, anamtazama kwanza mtoa sadaka, moyo wake ukoje, mahusiano yake na Mungu yakoje, ndipo sadaka inapokelewa. Ndio maana alimwambia Kaini, ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi na kuotea nayo inakutamani. Tutende vyema tupate kibali mbele za Mungu, na dhabihu zetu zipate kibali, maombi yetu yapate kibali. Tubu tu, tubu tu, tubu tu. Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe, alafu kweli haimo ndani mwetu. Bali tukiziungama dhambi zetu. Kuungama ni kukiri kosa, kuungama ni kutambua ulipokosea, unatamka. Ungama maana yake ni kukiri. Tunakiri mbele za Mungu, ni kweli niliiba, nilisema uongo, nilimchukia mtu, nilimsengenya mtu. Unakiri. Tukiziungama, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusamehe. Umezuilia muujiza wako sababu ya kiburi chako cha kukumbatia dhambi na kujihesabia haki, kujiona kwamba ni mkamilifu. Biblia Nasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kama ni wote, wewe ni nani unasema sina dhambi? Wewe ni nani unasema sina haja ya kutubu? Daudi alienda mbele za Bwana kama Bwana unichunguze, Bwana nikague, uone kama iko njia iletayo majuto mbele zako. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Hiyo ni dhambi. Bwana kusamehe, Bwana kusamehe, Bwana kurehemu. Hati ya mashtaka ifutwe. Uhalali wowote adui alionao juu yako kuzuia baraka zako ufutwe. Biblia inasema mshtaki wa ndugu zetu atushtakie mbele za Mungu mchana na usiku. Tusimpe nafasi mshtaki, tusimpe nafasi mshtaki ya kutushtaki. Ndio Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 na 14 inasema akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati ya mashtaka iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwako tena, akaiondoa isiwako tena, akaigongomelea msalabani, akashangilia kwa mkogo. Baada ya Mungu kukusamehe, futa hati ya mashtaka, futa hati ya mashtaka, futa kila uhalali ambao adui anautumia kukuhukumu mbele za Bwana. Futa. Blai, simama. Hey. Simama, simama. Yes. Sema nafuta hiyo hati ya mashtaka. Nafuta hati ya mashtaka inayonifuatilia, niliyosababisha mwenyewe. Hati ya mashtaka iliyo kwenye ukoo, hati ya mashtaka iliyo kwenye familia, kwa jina la Yesu, agano lolote la uovu nililolikuta ambalo mimi mwenyewe nimeliingia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, zilikuwa ni zama za ujinga, niliyafanya bila kujua, niliyatenda bila kujua. Sasa nimejua, sasa nimetambua. Sitaki kuendelea kwa mjinga, sitaki kuendelea kwa mjinga. Leo naita damu yako, leo naita damu yako. Waliingia maagano kwa sadaka zao, kwa makafara, kwa damu walizozimwaga. Leo, leo iko damu ya mwana kondoo Yesu aliyoimwaga msalabani, aliyoimwaga Kalvari. Naitumia hiyo damu, naitumia hiyo damu, naitumia hiyo damu, naitumia hiyo damu kuvunja maagano yeyote ya uovu niliyoyakuta, niliyosababisha mwenyewe. Leo yafutike, leo yafutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimetembea kwenye maagano yao kwa muda mrefu. Leo Bwana Yesu, leo Bwana Yesu, yabatilike hayo maagano, yabatilike hayo maagano, yavunjike hayo maagano katika jina la Yesu. Agano la kutokusoma, agano la magonjwa, agano la uchawi, agano la uganga, agano lolote la kutodumu kwenye ndoa, agano Jehova leo nalivunjike, leo nalivunjike. Najitoa kwenye ile agano, navunja huo mkataba walioingia wazazi wangu, walioingia mababu na mababu. E Bwana, leo na uvunjike, leo na uvunjike, leo na uvunjike. Naweka agano jipya leo, naweka agano jipya leo, kama Yesu ulivyofanya, uliondoa la kwanza. Leo agano la kwanza ambalo nimelikuta leo linaondoka. Agano la ulevi leo linaondoka. Agano la uzinzi leo linaondoka. Agano la magonjwa leo linaondoka. Agano la kuharibika mimba leo linaondoka.
Sema linaondoka. Vunja kila agano, ondoa kila agano. Wewe ndio unayejua kwenye familia, kwenye ukoo, vunja kila agano, vunja kila agano, haribu kila agano, vunja, teketeza, sambaratisha. Tembea, tembea pakubwa hapa, tembea, tembea. Leo tunaondoa la kwanza, tunasimamisha agano jingine, tunaondoa agano la magonjwa, tunasimika agano la afya, tunaondoa agano la mauti, tunasimika agano la uhai. Yesu alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi alikuja kwenye ukoo, mwivi alikuja kwenye familia ili kuchinja, kuua na kuharibu. Amewachinja, ameharibu maisha yenu, ameharibu familia, ameharibu future zenu, amekamata nyota zenu kwa ulevi huo, kwa uzinzi, amevunja ndoa zenu. Mwambie leo, Bwana Yesu, ninaingia kwenye familia na kuingiza Yesu kwenye ukoo wangu. Uzima wako uingie, amani yako ingie, furaha. Yes, yes. Hatutaacha agano lolote la uovu litutese tena. Hatutaacha agano lolote la uharibifu litutese tena. Leo tunavunja kama Mungu aishivyo. Biblia inasema wamepatana na kuzimu, wamefanya agano na mauti. Leo tunavunja kwa jina la Yesu. Leo lipo jiwe la msingi, jiwe la pembeni, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Ita Yesu Kristo, ita Yesu Kristo, ita Yesu Kristo, ita Yesu Kristo, ita Yesu Kristo. Leo agano lolote livunjike, leo agano lolote la uovu livunjike. Yesu alitembea chini ya agano la Musa, aliishi kwenye agano la Musa, alifuata sheria za Musa pale Sinai, lakini akawaambia wanafunzi wake, hii ndio damu yangu ya agano ninayoweka kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Alisimika agano jingine jipya, alimwaga damu yake mwenyewe, maana hakuna agano bila kumwaga damu, hakuna agano bila kumwaga damu. Walioweka agano la magonjwa kwenye ukoo walimwaga damu za watu, damu za wanyama, wakafunga hilo agano. Maanake damu inaongea. Walikofunga hilo agano, walikomwaga ile damu, wakanena maneno, ile damu inaongea. Biblia inasema na Yesu mjumbe wa agano lililo bora na damu ya kunyunyizwa inayonena mema kuliko ile ya Habili. Iko damu inayonena mabaya. Damu ya Habili inasema na mimi nataka uwawe kama alivyoniua. Damu ya Habili inadai kisasi. Waliomwaga damu walinena maneno, wanasema ukoo hautazaa, ukoo hautaolewa, ukoo hautafanikiwa, watakuwa masikini milele. Lakini leo tunayo damu ya mwana kondoo Yesu, inanena mema, inanena mema. Futa kwa damu ya Yesu Kristo maagano yoyote ya uovu, maagano yoyote ya uharibifu yavunjike, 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 yaharibike, yaharibike. Ita damu ya mwana, ita damu ya mwana kondoo, ita damu ya mwana kondoo, ita damu ya mwana kondoo Yesu, ita damu ya mwana kondoo Yesu, ita hiyo damu, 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 ita hiyo damu. Inafuta, inasamehe, inatangua. Ita, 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 ita. Walimwaga damu za kuku wakafunga maisha yako. Fungua maisha yako, fungua maisha yako, fungua nyota yako, fungua nafsi yako, fungua kwa jina Yesu, fungua kwa Yesu Kristo, fungua kwa Yesu Kristo, fungua kwa Yesu Kristo. Ita hiyo damu. Yes, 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 yes. Ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita hiyo damu. My God. Ita, ita. Shata. Relabasata karabosi. Romosata kayalabasia.
Rimoko shateterianas roboko shateteria masaka rimakataya babo sekete rimasatata ya baba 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 shandotoria maseketete rimoko sheteteriana masata roboko sateteriana nama sheteteriana maseketeria basaya robo satata ya baba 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 shatokora masekete shatataria basakata robo sakata ya namaseketeria ma shandotoria namaseketeria maseke rimo sakatara babo seteteria basaya shandotoria namaseketeria bas robo sakata ya baba baba. Ita hiyo damu ya Yesu, ita hiyo damu ya Yesu, ita hiyo damu ya Yesu. Leo maagano yote tuliyokuta kwenye familia leo yanavunjika, yanavunjika. Leo maagano yote tuliyokuta kwenye ukoo leo yanavunjika, yanavunjika. Maagano yoyote yanavunjika, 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 yanavunjika. Futa hati ya mashtaka, futa hati yote ya madai, futa, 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 futa kwa damu ya Yesu, futa, futa, futa kwa damu ya Yesu, futa, futa, futa kwa damu ya Yesu. Tangua, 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 haribu, haribu, haribu kwa damu ya Yesu, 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 haribu kwa damu ya Yesu. Kila agano linavunjika leo, kila agano linatanguliwa leo, kila agano linabatilika leo. Vunja kwa jina la Yesu, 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 bomoa kwa jina la Yesu, teketeza kwa jina la Yesu Kristo. Agano lolote linaloishi kwenye familia, agano lolote linaloishi kwenye ukoo, wewe ni chanzo cha maagano, mateso yako ni chanzo cha maagano. Biblia inasema akalikumbuka agano, hakuwakumbuka wao, alilikumbuka agano alilofanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mizimu imekumbuka maagano ya mababu zenu, ya kwamba walipatana ukoo huu hawatazaa, ya kwamba walipatana ukoo huu hawatafanikiwa, ya kwamba walipatana ukoo huu hawatapata kazi, ukoo huu, ukoo huu, ukoo huu watakuwa ni waganga. Walipatana, wamekumbuka lile agano, wanajiuliza, kwa nini tumemwachia mtu huyu asifanikiwe? Kwa nini tumemwachilia mtu huyu azae? Kwa nini tumemwachia mtu huyu asome? Kwa nini? Kwa nini? Ndipo wanaingia kazini kuharibu. Leo ita damu ya Yesu, leo ita damu ya Yesu, leo ita damu ya Yesu, leo ita damu ya Yesu. Agano lolote lilikuta kwenye ukoo, leo mwambie Bwana Yesu, nasimama mahali palipobomoka. Biblia inasema kwenye Ezekieli 22:30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu mahali palipobomoka, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya uzazi. Sikuona. Mwambie Baba, niko hapa kwa ajili ya familia yangu, niko hapa kwa ajili ya ukoo niliyotokea. Ni ukoo uliojaa laana, ni ukoo wa kuzalia nyumbani, ni ukoo hakuna sherehe ya harusi, ni ukoo Bwana hakuna aliyesoma, ni ukoo masikini tu, ni ukoo tunapumu tu, ni ukoo ni wa kuvunjika tu. Mwambie Bwana majeshi, leo Bwana maagano hayavunjike, leo hayo maagano yavunjike. Naweka agano jipya Bwana leo, leo naweka agano jipya, nasimamisha agano jipya. Agano lolote nilolikuta linavunjika, agano lolote nilolikuta linaharibika. Hebu tangaza mwenyewe kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kwa mtu mmoja alifunga ukoo mzima, wewe ni mmoja kwenye familia. Mwambie Yesu, nasimama kwa niaba ya ukoo, nasimama kwa niaba ya watoto wangu. Haijalishi Jehova wapendi ibada, hiyo ni mbegu tuliipanda kwenye ukoo ya kutokupenda ibada. Leo Yesu, nasimama mbele zako Bwana, ile mioyo igeuzwe, ile mioyo igeuzwe, ile mioyo igeuzwe, ile mioyo igeuzwe. E Bwana majeshi, hawatakwenda kuzimu, maana wamepatana na mauti, wamefanya agano na kuzimu. Leo ninakataa kwa jina la Yesu ile mauti inayotafuta kupitia dhambi, nakataa, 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 nakataa. Hatutakufa kwa magonjwa ya presha, hatutakufa kwa magonjwa ya kisukari, hatutakufa kwa magonjwa, hatutakufa vifo vya ghafla, hatutakufa vifo vya mapema. Tunakataa, tunakataa vifo vya kufa kabla ya kutimiza umri wa Bwana tulioandikiwa.
Sikititi sharabakasatata ribasotete payandata sherabasekatayandata hariamaseketete. Simama kwenye zamu yako, simama kwenye zamu yako. Huu ni wakati wa kumlilia Bwana kwa ajili yako, ni kumlilia Bwana kwa ajili ya familia yako, ni kumlilia Bwana kwa ajili ya kesho yako. Maisha unayopitia leo ni kwa sababu ya jana iliyoharibiwa. Tengeneza leo, ishi kesho vizuri. Jifungue leo, ishi kesho maisha huru. Fungua watoto wako leo, waishi vizuri kesho. Leo mwambie Bwana Yesu, leo mwambie Bwana Yesu, uliondoa agano la kwanza, usimamishe la pili. Nami naondoa agano la kwanza, naondoa agano la uovu la kwanza, naondoa agano la kwanza la kumwaga damu, la kumwaga damu, la kumwaga damu. Leo naliondolewe, leo naliondolewe, leo naliondolewe, leo naliondolewe, leo nalifutike, leo naliharibike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Liharibike leo, livunjike leo, vunja leo, vunja leo, sambaratisha wakuu wa anga, sambaratisha wakuu wa giza, sambaratisha falme zao, sambaratisha. Biblia inasema tunashindana ulimwengu wa roho, tunashindana na falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Tunavunja kila ngome na kila kinachojiinua kinyume na Mungu. Mwambie leo ninavunja magonjwa yanayoinuka, si mpango wa Mungu, yavunjike. Magonjwa yanayoinuka kinyume na mpango wa Mungu yavunjike. Madeni yanayoinuka hayo sio mpango wa Mungu, yavunjike. Magonjwa yaharibike, huo sio mpango wa Mungu. Mafarakano kwenye ndoa yavunjike, huo sio mpango wa Mungu. Watoto kutokupenda ibada, watoto kuharibikiwa, kiburi, jeuri, leo yaharibike kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba, nang'oa kila pando, nang'oa kila pando, kila pando, kila pando. Mathayo 15:13, Yesu akajibu akawaambia, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Hebu ng'oa kila pando la umasikini, ng'oa kila pando, kila pando lolikuta kwenye ukoo, leo ling'olewe, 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 ling'olewe. Wamekupandia uvimbe kwenye tumbo, uvimbe kwenye kichwa, uvimbe kwenye kifua, uvimbe kwenye miguu yako. Mwambie leo Bwana, yang'olewe, yang'olewe. Ninang'oa, ninang'oa. Tamka kwa kuamini, tamka na amini tu, tamka na amini tu. Vinang'olewa, vinang'olewa. Uliyekuja na magonjwa yako leo yang'olewe. Yeah, yes. Roho wa uponyaji yuko hapa. Roho wa uponyaji yuko hapa. Roho wa kufungua yuko hapa. Amini tu. Tatizo ni mashaka yako. Yesu aliwaambia wakoma wale 10, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Waliamini neno la Yesu. Walipokuwa njiani walitakasika ukoma wao. Shida yako ni roho ya kusita sita. Shida yako ni kumwekea Mungu mashaka. Biblia inasema Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa haki. Katika uzee wake aliamini Mungu anaweza kumpa mtoto. Hakusita kwa kutokuamini. Alipoiona imani, alipoiona ile ahadi Bwana aliyemwahidia, hakusita kwa kutokuamini, bali aliamini akiyatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kuna jambo kwako umeona ni gumu, madaktari wamesema kwa kweli uwezo wetu umeishia hapa, lakini Biblia inasema tazama, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna jambo gani gumu la kunishinda? Kuna jambo gani gumu nisiloliweza linalokushinda wewe? Mpelekee Bwana hilo gumu kwako, mpelekee Bwana. Tamka amini, tamka amini, tamka amini, tamka amini. Litafanyika kwako, litatendeka kwako, litatokea kwako. Ondoa mashaka mtu wa Mungu, ondoa mashaka mtu wa Mungu, ondoa mashaka mtu wa Mungu. Mwambie Bwana, namfungua mwanangu fulani anavunjika, na iwe kwako, unaamini iwe kwako. Unaamini uzao wako ni uzao waliobarikiwa, sio laana tena, na iwe kwako. Unaamini kwamba ndoa Haitavunjika kama zilivyovunjika za wengine, na iwe kwako. Unaamini uvimbe umeondoka, na iwe kwako. Wewe, na iwe kwako, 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 na iwe kwako. Ufunguliwe kifungo hicho, uwekwe huru leo. Maagano yao yavunjika, na iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Shata basa. He masatata. He rabakata. Hi masata riabasa. Robosopayanda. Rekapayasatete. Sherabasatapa. Rimaseketeanda. Sharabakoseteteanda. Rimaini masaya. Robokosapapa. Shetetete paporiana sikita. Rabakatete miandia masaya. Shetekarabaseketianda. Sharabasatata. Robosatayanda Mariana siki. Shataka papa. Shetete paparia masakata. Robosikariana masikete. Robosatayama ndiri masakata. Henie masaya. Roboposanda. Rabakapayanda beasike. Shatata rabasetetete. Rimasatata rabakatatata. Rimasatata yamakupiana sete. Shataka rabasatata. Rimasatata yamasiketete. Yes. Yes. Maribasa. Riboboshata. Robosatakaranda. Sipianda. Ridibihanda. Rididibasa. Robobobopotia. Sapatete mandoriana. Emando tobaria masatata. Robobosetetete. Rabapedini masatata. Riboboteni masanda. Emakopasiti tianda handa. Sitika parade basatata. Rabapatatata. Agano la ulevi kwenye ukoo linavunjika. Agano la uchawi kwenye ukoo linavunjika. Agano lote la uovu linavunjika. Livunjike, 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 livunjike. Sitatembea kwenye maagano niliyokuta ya uchawi kwenye ukoo. Sitaishi kama babu alivyoishi. Sitaishi kama mama alivyoishi. Sitaishi kama watoto wangu. Ayayaya. Sitaishi kama wao. Sitaishi kama wao. Sitaishi kama wao. Sitaishi kama wao. Sitatembea kama wao. Ndoa yao ilivunjika, si ya kwangu. Ya kwangu haitavunjika. Ninakataa, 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 ninakataa. Vunjika, vunjika kila agano. Vunjika kila agano, vunjika kila agano, kila agano, vunjika, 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 vunjika. Haribika, haribika, ulioko nje, ingia ndani. Vunjika, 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 vunjika. Chochote kwenye ukoo ambacho umekikuta, tangaza ukoo wa Mwapinga, una ukoo wako, mwambie chochote, agano lolote kwenye ukoo wangu, taja ule ukoo, kinachotembea kwenye ukoo fulani, na vunjika leo, kivunjika leo, kiharibika leo, kisambaratike leo, kiangamizwe leo, kisisimame leo, kiteketezwe leo, hakitasimama kabisa, hakitasimama kabisa. Navunja, naondoa kabisa, naondoa kabisa. Sitaishi kama walivyoishi, sitatembea kama walivyotembea. Leo natangaza mwanzo mpya, leo natangaza agano jipya, naweka agano jipya, naweka agano jipya kwa damu ya mwana kondoo, agano la mafanikio kwenye ukoo, agano la mafanikio kwenye uzao wangu. Nakataa kuharibika kwa mimba. Waliniandikia kuharibikiwa mimba, waliniandikia kwamba sitazaa, nitazaa kwa taabu. Leo navunja yale maagano kwenye madhabahu zao, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye ile madhabahu ya uchawi, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye kile kilinge, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka walikofunga lile agano. Na livunjike leo, na livunjike leo, na livunjike leo, na livunjike leo, na livunjike leo. Pale walikomwaga damu wakafunga lile agano, wakanitamkia maneno, wakanitamkia maneno, livunjike leo, livunjike leo, livunjike leo, leo livunjike, leo livunjike, leo livunjike, leo livunjike. Vunja mtu wa Mungu, vunja mtu wa Mungu, leo ndio itakuwa imepita hiyo. Vunja, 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 vunja. Unacho Tamka ndicho kinakuwa. Walikufunga kwa maneno, na wewe jifungue kwa maneno. Walikufunga kwa maneno, jifungue kwa maneno. Walitoa sadaka ya ng'ombe, walitoa sadaka ya wanyama. Iko sadaka ya Yesu, iko damu ya Yesu. Nawe toa damu ya Yesu, nawe tamka kwa damu ya Yesu. Ndio sema na Bwana leo, kifafa cha wokovu kivunjike. Yes, ile roho ya kutokufikia hatima ivunjike. Unapambana, unapokaribia kufanikiwa mambo yanavurugika. Umechumbiwa vizuri, mwishoni uchumba unavunjika. Unajiuliza kwa nini? Kuna agano lipo, kuna agano lipo, kuna agano lipo. Utaanzisha jambo litafika mwisho, utaanzisha jambo litafika mwisho. Hatuishi njiani, hatuishi jangwani. Lazima tuingie Kanani yetu, lazima tuingie Kanani yetu, lazima tumiliki miliki yetu, lazima tupokee urithi wetu, lazima tupokee baraka zetu. Hatutaishia njiani kama walivyoishia wao njiani. Hatutaishia njiani, hatutaishia njiani kama wao walivyoishia njiani. Lazima tuvuke ng'ambo ya pili, lazima tupasue bahari ya Shamu, lazima Yordani ikauke, lazima Yeriko ipasuke, lazima tuingie Kanani yetu. Muhiti lazima ang'olewe, Mgirigashi lazima ang'olewe, Myebusi lazima ang'olewe, Mkanani lazima ang'olewe, Mperizi lazima ang'olewe kwenye miliki yetu, lazima ang'olewe. Anayekuzuia usifikie malengo yako lazima aondolewe kwenye njia yako, lazima aondolewe kwenye njia yako. Vizuizi kwenye njia viondolewe, vikwazo kwenye njia viondolewe, wanaokupinga njiani waondolewe. Biblia inasema, Paulo anasema, nalitaka kuja kwenu mimi Paulo kwa mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani alinizuia. Yeye akuzuiaye usifike unakotakiwa kufika. Ndani yako na ndoto kubwa, ndani yako na malengo makubwa. Ni nani anayekuzuia? Ni nani anayekuzuia? Ndani yako najiona haya sio maisha ya kwangu, ndani yako najiona huu sio uwezo wangu, ndani yako najiona hapana, haya sio maisha natakiwa kuyaishi. Kila ukitamani ufike kwenye viwango vikubwa, kama kuna mtu amekuzuia, kama kuna mtu anakusukuma, ile zuio liondoke. Biblia inasema hili ndio neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Ku wapi mlima mrefu mbele ya Zerubabeli, mbele ya Lecho, mbele ya Anete, mbele ya Janete, mbele ya Rose, mbele ya Paulo? Ku wapi mlima mrefu? Ku wapi mlima mrefu mbele ya Janet Komba? Ku wapi mlima mrefu mbele ya Joshua? Ku wapi mlima mrefu? Ku wapi mlima mrefu? Ku wapi mbele ya Angel? Ku wapi mlima mrefu mbele ya Jerome? Ku wapi mlima mrefu? Ku wapi mlima mrefu mbele ya Amni? Ku wapi mlima mrefu mbele ya Amani? Ku wapi mlima mrefu mbele ya Frida? Ku wapi mlima mrefu mbele ya Tony? Ku wapi mlima mrefu mbele ya Nixon? Ku wapi mlima mrefu unamzuia asifike anakotakiwa kufika? Ku wapi mlima mrefu? Biblia inasema utakuwa nchi tambarare. Leo nasema kila mlima usambaratika, kila mlima usambaratika, kila mlima usambaratika, kila mlima usambaratika, kila kikuzuiacho kisambaratika. Tunang'oa kila kinachozuia, tunang'oa kila kinachozuia. Ni mashetani leo yang'oke, ni mapepo leo yang'oke, ni mizimu ya ukoo ng'oka, ni mashetani ya ukoo ng'oka, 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 ng'oka. Hamtanizuia nisiingie Kanani yangu, hamtanizuia nisifikie ndoto yangu Bwana aliyonionyesha, Bwana aliyoniambia. Hey! Kila mlima usambaratike, si kwa uweza wako, ni kwa Roho Mtakatifu. Yuko Roho Mtakatifu, yupo Roho Mtakatifu. Performance yako shuleni unajiona haya sio, si marks Zangu hizi. Hizi si maksi zangu hizi. Kuna mlima unaokuzuia usifikie performance yako. Kuna kizuizi kinakuzuia usifikie performance yako. Hicho kizuizi king'oke asubuhi ya leo. Hicho kizuizi king'oke asubuhi ya leo. Kivunjike asubuhi ya leo. Kiharibike asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu. Kila mlima utangazia leo kung'oka. Yesu alisema mkiwa na imani ndogo tu, kama chembe ya haradali tu, mtauambia mlima huu ng'oka hapa, uende kule, nao utawatii, nao utawatii. Hakutakuwa na jambo lolote gumu, hakutakuwa na jambo lolote lisilowezekanika kwenu. Yes, hakutakuwa chochote kilichokushinda jana, leo unakishinda kwa jina la Yesu. Kilichokushinda jana, leo unakishinda kwa jina la Yesu. Leo unakishinda kwa jina la Yesu. Yes. Ilo jaribu leo unalishinda kwa jina la Yesu. Hiyo changamoto leo unaishinda kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. My God. Yes. Unavyotamka ndivyo inavyotendeka. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio. Tangazia uhuru maisha yako. Tangazia uhuru maisha yako. Tangazia uhuru maisha yako. Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Leo jina la Yesu linakuweka huru. Leo damu ya Yesu inakuweka huru. Na unakuwa huru kweli kweli. Unakuwa huru kweli kweli. Unakuwa huru kweli kweli. Kwa jina la Yesu. Unakuwa huru kweli kweli. Kwa jina la Yesu. Unakuwa huru kweli kweli kwa jina la Yesu. Unakuwa huru kweli kweli kwa jina la Yesu. Unakuwa huru kweli kweli. Ndio. Unakuwa huru kweli kweli kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unakuwa huru. Unakuwa huru. Unakuwa huru. Unakuwa huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unakuwa huru. Yes. Unakuwa Juu hapo ulipo. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu ya kubatilisha, ya kuvunja chochote kile nilichokikuta kilichonitangulia kwenye ukoo niliozaliwa, kwenye tumbo nililotoka, kwenye kiuno nilichotoka. Leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, hakuna kitakachodumu milele. Kila chenye mwanzo kina mwisho wake, kina mwisho wake. Katika jina la Yesu, leo ndiyo mwisho wa kila agano, wa kila uovu niliyoukuta kwenye familia, kwenye ukoo. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Agano lolote la uovu halitaishi, halitasimama tena katika jina la Yesu. Asubuhi hii, asubuhi hii ninamwita Yesu, mwanzilishi wa agano jipya. Namwita Yesu, naita na damu yake, naita na damu yake, damu ya Yesu, damu ya Yesu naisimamisha leo kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zilinena damu za wanyama walizozimwaga walionitangulia, wakaweka agano. E Yesu, leo kwa damu yako, damu yako mwenyewe uliyoimwaga mwenyewe pale msalabani, leo nasimama na damu hiyo, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka. Nasimama na damu hiyo asubuhi ya leo, naweka agano, naweka agano kati yangu na wewe Yesu, kwa ajili ya familia yangu, uzao mpya, generation mpya, kizazi kipya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza mwanzo mpya, natangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu. Watoto watakaotoka hapa, watoto waliotoka hapa kwenye tumbo hili, kwenye kiuno hiki, hawataishi yale maagano, yale maagano ambayo tumeyakuta. Leo naweka agano jipya, naweka agano jipya, naweka agano jipya. Napatana na Jehova ya kwamba ukoo wangu, ya kwamba uzao wangu ni uzao waliobarikiwa, ni uzao wenye mafanikio. Watasoma Bwana, watafika elimu za chuo, ni uzao wenye afya, ni uzao wa Bwana majeshi, watakuwa ni watu wakuu katika nchi, ni uzao Bwana majeshi. Hebu weka agano na Mungu wako leo, mwambie Bwana, kizazi changu kitakuwa ni kizazi kilichobarikiwa, watoto wangu watasoma, uzao wangu utasoma, wataolewa kwa ndoa nzuri, wataolewa kwa heshima katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa uzima, ni agano la mafanikio, ni agano la ustawi. E Bwana wa uzima, agano, agano, agano. Naweka agano nawe Jehova, naweka agano nawe Bwana majeshi. Tuliona mabaya kwenye familia, tuliona magomvi kwenye familia. Natangaza e Bwana majeshi, uzao wangu, ndoa yangu na ndoa za watoto wangu, wajukuu wangu na vizazi vilivyofuata, hatutaona mafarakano wala magomvi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imekuwa ni uzao wa shida kwa watoto wangu, haitakuwa hivyo. Kwa uzao wangu haitakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Yoyote yaliyotangulia yamevunjika. Leo naweka agano jipya, agano jipya, agano jipya, agano jipya, agano jipya, agano jipya. Rahabu kahaba alipokutana na wapelelezi, aliwaambia hivi, ikiwa nimewatendea hisani hii, niapieni kwa Bwana Mungu wenu ya kwamba mtaniokoa na kunihifadhi hai mimi na wazazi wangu na ndugu zangu waume na wake na vitu vyetu vyote tulivyo navyo.
Aliingia agano na Mungu wa wapelelezi, nawe ingia agano na Mungu wako, na mali yako na fedha yako haitaliwa na wachawi tena, haitaliwa na chuma ulete tena. Wewe uwe kama Yoshua, akawaambia wana wa Israeli, mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Weka agano jipya la utumishi kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kuanzia leo agano jipya. Tamka, itakuwa hivyo. Ili ya kusema ukoo wetu ndio tulivyo, itabakia historia. Au ukoo wetu bwana kisukari ni kawaida tu, itakuwa ni historia. Ukoo wetu kansa ni kawaida tu, itabakia historia. Ukoo wetu bwana pumu ni kawaida tu, itabakia historia. Ukoo wetu bwana watu hawakagi kazini, itabakia ni historia tu. Kuna agano jipya limewekwa. Hauishi kwenye maagano yao, hauishi kwenye maagano yao. Weka agano jipya. Aondoa la kwanza kusudi alisimamisha la pili. Simamisha agano la pili. Kwenye agano kuna kutetewa na kupiganiwa. Nuhu alipotoka kwenye safina, nchi imeharibika kwa maji, akajenga madhabahu, akatolea Mungu dhabihu, akasema vya kusema. Mungu akasikia harufu yenye kumridhisha, akaweka agano na Nuhu, na moja ya ishara ya agano aliweka upinde wa mvua. Agano la Ibrahimu na Mungu kwamba kila mtoto mume kwenye ukoo wako lazima atatahiriwa. Kwenye agano kuna ishara, kuna alama ya agano. Ndio, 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 ndio. Yesu, sikia maneno ya watoto wako ya kwamba imebatilisha yale waliokuta kwenye familia yakawatesa. Leo wanabatilisha mapatano yoyote walioyakuta ya kuabudu mizimu, uchawi, uganga na mengineyo. Leo wanasimika agano jipya ya kwamba wewe utakuwa ni Mungu kwao na Mungu wa watoto wao wa vizazi na vizazi. Ni katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana majeshi usimame nasi, wewe ni mjumbe wa agano lililo bora na damu ya kunyunyizwa inayonena mema kuliko ile ya Habili. Damu yako ya agano ikanene mema kwenye agano ambalo mtoto wako huyo amelisimamisha leo kwake binafsi na kwa kizazi chake kuanzia hapo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hebu ombea ibada leo, tumwambie Bwana tunahitaji tukuone kwa namna ya kipekee. Yes, nisiingie bure, bali Bwana nahitaji nikutane na wewe. Kama yule mama aliteseka miaka 18, ulikutana naye hekaluni, nami leo katika hekalu lako nikutane wewe Yesu. Badilisha historia yangu, badilisha historia yangu, badilisha historia yangu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu inatoka kwa Bwana. Mwambie Bwana, nahitaji nikuone leo. Naomba uwepo wako kwenye ibada hii. Ninaomba nguvu zako zitembee kwenye ibada hii. Nahitaji Bwana uyaguse maisha yangu kwa namna ya kipekee. Nahitaji Bwana uguse njia zangu kwa namna ya kipekee, kwa namna ambayo sijawahi kukuona kabla. Leo nikuone kwa njia tofauti. Leo nikuone kwa namna ya tofauti. Leo nikuone kwa namna ya kipekee. Hebu omba mbele za Bwana. Hebu omba mbele za Bwana. Omba mbele za Bwana. Omba mbele za Bwana.
Bwana kutane na maisha yako. Bwana kutane na watoto wako. Bwana kutane na wewe leo. Mwambie Bwana majeshi, tunasihi ibada hii Bwana uzima. Ni wewe Bwana uitawale, ni wewe Bwana uonekane. Tunakuhitaji kwa namna ya ajabu. Tunakuhitaji e Bwana utuhudumie. Tunahitaji Bwana majeshi utuguse. Gusa mtumishi wako Bwana, pake mafuta yako mabichi. Yehova kamtumie kwa viwango vingine ambavyo hujawahi kumtumia. Tumia kinywa chake kusema, tumia mikono yake kama ulivyotumia mitume, kwa mikono ya mitume ukafanya miujiza ya kupita kawaida. Nami leo ninakuomba Bwana, kwa mikono ya mtumwa wako mtumie kwa viwango vya kupita kawaida. Hata kivuli kiliponya kwa Paulo, Biblia inasema hata leso, hata nguo zote kwenye mwili wake zikaponya watu. Ndivyo Bwana wa majeshi, leo tunaomba Bwana wa uzima tukaone mambo ambayo hatujawahi kuyaona. Biblia inasema wale watu wakasema, leo tumeona mambo maajabu, leo tumeona mambo ya ajabu. Mwambie Bwana, leo nikaone mambo ya ajabu, leo nikaone mambo ya ajabu, leo nikaone mambo ya ajabu, leo nikaone mambo ya ajabu. Hebu tamka jambo, tamka jambo mbele za Bwana, tamka jambo mbele za Bwana, tamka, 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 tamka. Nyosha mikono yako kuelekea madhabahuni, tamka, tamka, tamka. Mwambie Bwana, moto wake kwenye madhabahu yako, moto wake, moto wake, moto wake. Tunachochea moto kwenye madhabahu, tunachochea moto kwenye madhabahu. Ikiwa ni mabaya nipata kupitia madhabahu za uovu, ninaomba kupitia madhabahu yako Bwana majeshi, mema yako Bwana iwe juu yangu, ukombozi ukawe juu yangu, kufunguliwa kukawe juu yangu. Tunashindana kila anayeshindana madhabahu, tunashindana kila aliye kinyume na madhabahu, tunashindana kila anayetamka mabaya kinyume na madhabahu. Hebu shindana nao kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Walipenyezao kwa siri, maajenti, mawakala wa giza, mailuminati, ndio mawakala wa siri, mawakala wa kulipwa. Mwambie Bwana, tunasimama kinyume chao katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume chao katika jina la Yesu Kristo. Tunalifungua anga Jehova, tunaachilia uwezo katika anga la mahali hapa Jehova. Waliokamatwa na wakuu wa giza katika anga hili waachiliwe kwa damu ya Yesu kuabudu Bwana, waachiliwe kwa damu ya Yesu kuabudu Bwana, wafunguliwe kuabudu Bwana, waachiliwe kuabudu Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo. Tunashindana nao katika jina la Yesu, tunashindana nao katika jina la Yesu Kristo, tunashindana nao, tunashindana nao, tunashindana nao. Wale maajenti, mawakala wa kulipwa, mawakala wa kutumwa, mawakala wa kuagizwa, ndio mwambie Bwana tunashindana nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale manabii wa bahari, Baba, tunashindana nao. Tunakuita Mungu wa Elia unayejibu kwa moto. Bwana ukajibu kwa moto, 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 Bwana ukajibu kwa moto. Radi ya moto, radi ya moto, radi ya moto ipige madhabahu zao, radi ya moto ipige vilinge vyao, radi ya moto, radi ya moto, radi ya moto, radi ya moto, madhabahu kwenye manyumba yao tunapiga kwa moto, kilinge kwenye nyumba zao tunapiga kwa moto. Mahali popote sauti inapenya Jehova, kuna madhabahu ya giza, uchawi wa vitabu, uchawi wa maneno, uchawi mweusi, uchawi mweupe, Bwana tunaupiga kwa moto. Tunachoma vitabu vya uchawi, tunachoma maneno ya uchawi, tunachoma e Bwana majeshi, kuloga kwa kupiga mafundo, tunapiga leo kwa jina Yesu Kristo, tunapiga kwa jina Yesu Kristo. Oh, uchawi wa kuloga kwa kupiga mafundo, uchawi wa kuita wafu, wale wapandisha upepo, tunafunga yale mapepo ya uaguzi, tunafunga yale mapepo ya utambuzi, tunafunga yale mapepo e Bwana majeshi, tunapasua pasua, tunapasua pasua, tunapasua nguvu zao za kichawi, tunapasua yale mapepo yanapeleza nguvu na asili yetu, tunayapasua pasua, tunayapasua pasua. Waache tunguli wa kugeukia Yesu, waache giza wa kugeukia Yesu. Hawataendelea kutesa maisha ya watu tena, hawataendelea kutesa maisha ya watu tena, hawataendelea kufunga maisha ya watu tena. Wameukataa wokovu Jehova, tunawafuta kwenye uso wa nchi. Wamekataa neema ya wokovu, tunawafuta kwenye uso wa nchi. Tunaondoa pumzi zao kwenye uso wa nchi. Hawataendelea kufunga maisha ya watu tena, hawataendelea kuharibu.
Maisha ya watu tena katika jina la Yesu Kristo. Waliojikita kwenye mitaa, waliojikita kwenye mitaa, waliojikita kwenye mitaa tunayoishi, wametesa maisha ya watu, wamejiita wao ni magwiji. Leo Bwana Yesu tunakuweka Yesu gwiji wa magwiji, tunakuita Yesu gwiji wa magwiji katika jina la Yesu Kristo. Wamekula fedha za watu, wanafanya kazi za kuchosha, hawaoni chochote kwenye biashara zao, hawaoni chochote kwenye kazi zao, wanafanyia watu kazi. Nasema hutakula fedha ya mtu tena, hautakula uchumi wa mtu tena. Nasema leo utakula jasho lako mwenyewe, hautakula kwa chuma ulete, hautakula kwa kuiba fedha za watu. Nasema leo kama Bwana aishivyo, nasema kama Bwana aishivyo, biashara za watu ziwe huru, kazi za watu ziwe huru, familia za watu ziwe huru katika jina la Yesu Kristo. Tunaliita jina la Bwana mahali hapa Bwana, tunaomba mkono wako ukafunuliwe, mkono wako ukaufunuliwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaita jina la Bwana majeshi, tunashusha bendera zao za giza, tunashusha bendera zao za uchawi kwenye mitaa, tunashusha bendera zao za giza kwenye mitaa. Hebu shusha hizo bendera zilizozisimamisha, shusha hizo bendera za umasikini kwenye mitaa, shusha bendera za giza kwenye mitaa, shusha hizo bendera za mafarakano kwenye mitaa. Unajua kwenye mtaa roho gani inayotenda kazi? Hiyo ni bendera imesimamishwa, ni utawala wa giza huko hapa. Shusha, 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 shusha. Shusha kwa jina la Yesu Kristo, shusha kwa jina la Yesu Kristo. Walitawala kuloga maisha ya watu, hiyo ni bendera. Shusha, shusha, shusha. Hamtalala usingizi wa mang'amung'amu, hamtalala usingizi wa taabu. Ikiingia usiku na waza leo itakuwaje? Tunakata hizo hali, tunageuza kwa wawaze itakuwaje usiku wa leo. Tunaachilia bakora juu yao, tunawapiga bakora za moto, tunawapiga bakora za moto wanaotesa watu nyakati za usiku, wanaotesa watu nyakati za mchana, tunapiga bakora, tunawapiga kwa bakora, tunawapiga kwa bakora, tunawapiga kwa bakora za moto katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia mapigo juu yao katika jina la Yesu Kristo. Maisha ya watu yaachiliwe. Shusha hizo bendera. Tunasimamisha bendera ya ushindi ya mwana kondoo. Tunasimamisha bendera ya ushindi ya mwana kondoo. Nyumbani kwako, mtaani kwako, bendera ya ushindi, bendera ya ushindi, bendera ya ushindi. Anga litawaliwe nawe Bwana, anga litawaliwe nawe Bwana, litawaliwe nawe Bwana, litawaliwe nawe Jehova. Anga litawaliwe na wewe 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 Jehova. Ibada hii itawaliwe na wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme mkuu, wewe ni Jehova. Bwana unaishi, Bwana unaishi, Bwana unaishi. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo, tunakuadhimisha Bwana asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Shukuru Bwana, mwambie Bwana tunakuhitaji leo. Tawala, tawala ibada hii Bwana. Tawala, tawala ibada hii Jehova. Tawala, tawala mahali hapa Jehova. Tawala, tawala Kristo. Tawala, tawala Roho Mtakatifu. Tawala, tawala Roho Mtakatifu.
Mungu mwenye nguvu. Tawala, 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 tawala. Tawala, tawala, tawala. Tawala, tawala, tawala. Simama mshukuru Bwana. Piga makofi hapo, mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante, mshukuru Bwana. Tamka, mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante. Makofi ya shukrani. Makofi ya shukrani, makofi ya shukrani, makofi ya shukrani kwa Bwana. Makofi ya shukrani, makofi ya shukrani kwa Bwana. Amekupa neema ya kuiona siku ya leo. Makofi ya Bwana ya shukrani. Makofi ya Bwana ya shukrani, makofi ya Bwana ya shukrani. Piga makofi, mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante, mwambie asante, asante, asante. Makofi ya shukrani, makofi ya shukrani. Bwana apokee dhabihu yako ya makofi ya shukrani. Bwana apokee dhabihu yako ya makofi ya kushukuru, makofi ya kushukuru, makofi ya kushukuru, makofi ya kushukuru, makofi ya kushukuru ya kwamba maagano yoyote yamevunjika na agano jipya leo limesimamishwa kupitia damu ya mwana kondoo Yesu. Makofi ya kushukuru, makofi ya kushukuru. Maagano mengine yote hayatasimama kwako, amini tu. Biblia inasema kama vile usivyojua mtoto akuavyo katika tumbo la mama mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanye mambo yote. Tatizo nataka uone Mungu afanye, uone anafanyaje fanyaje. Amini Mungu, amini Mungu. Kama unavyoamini kwamba huyu niliyembeba ni mtoto, hujui kama utazaa paka utazaa panya, wewe hujui, lakini unaamini nani? Ni mtoto. Muamini Mungu, hiki nilichoomba ninaamini nitakipata kwa jina la Yesu. Kuna uvumilivu unatakiwa kwenye kusubiria. Endelea kumshukuru Mungu kwa makofi yako. Amini Mungu tu, amini Mungu tu. Kuna mambo tuliomba tangu 2015 tujione, bado tunamwamini Mungu atafanya. Tunamwamini Mungu atafanya. Tunamwamini Mungu atatenda. Kama hajafanya leo tutamsubiri, kesho atafanya. Hajafanya kesho tutamsubiri. Hatumkomandi Mungu. Mungu atabaki kuwa ni Mungu tu. Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Ni utovu wa nidhamu kumwambia Mungu usipofanya hivi siji kanisani. Ni utovu wa nidhamu. Amekupa atabaki kwa Mungu, tunamwabudu. Hajakupa atabakia kwa Mungu tu, tunamwabudu.